Naam, bwana HANSCANA, mmoja kati ya madirector maarufu sana hapa Tanzania ambao ameshafanya kazi nyingi sana nzuri, ameshapata tunzo, ameshafanya music video nyingi zikapata tunzo almost duniani kote, hususani kutoka hapa Tanzania. Umeona eh? HANSCANA ni moja kati ya ma legend kwenye upande wa video production hususan za hawa wasanii kibongo bongo. Sasa kitu ambacho tumekuja kunotice bwana ni kwamba HANSCANA ameamua kutoa maua yake, yani kumpa maua yake MBOSSO Khan kwa kile ambacho amekifanya. Amempa maua yake MBOSSO kwa EP ambayo ameitoa hivi karibuni, ambapo kiukweli inaonyesha wazi kabisa kwamba hii ni moja kati ya EP ambazo zimekuwa ni very powerful. Bwana ni EP ambayo imetoka katika mazingira magumu, lakini still imeacha alama. Umeona eh? Yani kwamba MBOSSO ameachia EP ambayo inaitwa Room Number 3. Katika hii EP bwana, MBOSSO ameachia EP katika mazingira magumu. Amezungumza hivyo HANSCANA kutokana na kwamba ni EP ambayo imetoka kipindi ambacho kulikuwa kuna mzozo kati ya Yanga na Simba. Dabi ilikuwa inagailishwa mara kwa mara, watu wengi sana walikuwa wanazungumzia issue ya Yanga na Simba kwa kipindi ambacho MBOSSO anaachia EP, lakini pia vile vile kulikuwa kuna tension ya mambo ya kisiasa. Pia vile vile kulikuwa kuna tension kuhusiana na wasanii Diamond pamoja na Diamond naye pia aliachia ngoma, nadhani tunakumbuka, lakini still bado MBOSSO amekuja ametoa EP yake na ikafanya vizuri, na mpaka sasa hivi hapa kila sehemu unayoenda hata ukipanda daladala, ukipanda pikipiki, ukitulia tu mtaani, ukiwa upo labda unatazama televisheni, lazima utakutana na nyimbo mojawapo kati ya nyimbo ambazo zipo katika EP ya MBOSSO, kama sio Aviola basi Power. Lakini pia ukiingia mitandaoni ndio usiseme, almost kila sehemu uko TikTok ukiscroll video tano lazima utakutana na challenge ya wimbo mmojawapo wa MBOSSO ambao upo katika hii EP yake mpya. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa sana, lakini on top of that ni kwamba HANSCANA amesema kwamba MBOSSO katika hiyo hiyo EP mafanikio yamekuwa makubwa kiasi kwamba amemtrendisha mtu. Yaani MBOSSO amemtrendisha dansa wake, sasa hivi amepata, anaitwa Bonge la Dada, amepata umaarufu mkubwa. Yule ni official dancer wa MBOSSO, amepata umaarufu, lakini pia vile vile huyu dada bwana amekuwa mpaka akifanya shows zake yeye mwenyewe. Yaani huyu dada huwa anaitwa katika kumbi nyingi tu za starehe na sio tu Dar es Salaam, hapana, mpaka mikoani. Huyu dada anaenda kuperform wimbo huo huo wa MBOSSO, Bonge la Dada, na hiyo yote ni kutokana tu na kwamba EP ya MBOSSO imefanya vizuri na huyu dada akapata spotlight, akashine kupitia ngoma ya Viola katika segment ile ya Bonge la Dada, imepelekea apate umaarufu na sasa hivi anatengeneza riziki huyu bidada kupitia EP hiyo hiyo ya MBOSSO. Kwa hiyo hii ni revolution, na ukizingatia kwamba MBOSSO hii ndo project yake ya kwanza kabisa tokea alivyojitoa katika record label ya WCB. Umeona bwana eh? Hajafanya kiki MBOSSO, hajafanya kiki aina yoyote, ameachia tu kazi, anaipromote na mambo yameenda. Kwa hiyo HANSCANA amelizungumzia hilo swala, ame acknowledge power ambayo yuko nayo MBOSSO, influence ambayo MBOSSO yuko nayo, na akasema wazi kabisa angekuwa ndo kipindi kile ambacho HANSCANA yuko na njaa na haso, basi angembless hata kumshutia video moja. Msikilize hapa HANSCANA.
Bwana, kama kwenye music industry utakubaliana na mimi. MBOSSO EP yake imefanya vizuri sana. Yaani kwa kifupi EP ya MBOSSO imetoboa, imefanikiwa. Kubwa zaidi MBOSSO ametoa EP kipindi nchi nzima ina mtazamo wa kisiasa, siasa imeshika hatamu. Mbaya zaidi ametoa EP kipindi kuna mgumu, mara Simba ingia uwanjani, mara Yanga hamtaki sijui kuingia uwanjani. Yaani kipindi cha Simba na Yanga ni nyingi nyingi nyingi. Mtu katoa EP na imefanya vizuri. Ukienda club lazima utasikia Power, utasikia sijui Aviola. Kubwa zaidi amefanikiwa kumtoa mtu, yani kupitia EP yake imetoa mtu kama maarufu Bonge la Dada. Sasa hivi Bonge la Dada anafanya show zake, anatengeneza riziki zake. Hivyo kusema bwana MBOSSO amefanikiwa sana. Kama kwenye music industry nadhani unaelewa ni ngumu kiasi gani kuitisha album, kuitisha EP, hata kuitisha nyimbo moja. Lakini jamaa amefanikiwa kwa uwezo wake, amefanikiwa sana sana sana. Shout out to MBOSSO mzee wangu, ungenikuta kipindi na haso ningekushia hata video, lakini sasa hivi mimi nina hela kwa nashindwa sijui nifanyaje, lakini big up. Bwana.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza HANSCANA, mmoja kati ya music video producer, au tunaweza kusema kwamba kwa lugha nyepesi ni director. Mmoja kati ya madirector bora kabisa kutoka hapa Tanzania. Sasa HANSCANA baada ya kuzungumza hivyo bwana, ni kwamba wadau mbalimbali wamekuja kuposti kuhusiana na hiyo issue bwana, kuhusiana na yale ambayo ameyazungumza HANSCANA. Comment zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na jambo ambalo amelisema. Kwa kifupi alichokizungumza HANSCANA ni kweli kabisa, kama tulivyoeleza hapo awali kwamba Jamaa bwana amefanya kazi kipindi ambacho kigumu, ameachia project zake kipindi ambacho kilikuwa kigumu, maana unakumbuka Diamond alitoa ngoma mbili, umeona eh? Lakini still MBOSSO akaja akapandisha EP yake, yani kwamba Diamond alitoa nyimbo, ilikuwa Ijumaa ile ambapo Diamond yeye alitoa nyimbo mbili. Ya kwanza ilikuwa inaitwa Babu, nyingine ikawa inaitwa Katamu. Umeona eh? Yani Diamond alikaba kote kote, alikaba kwenye soko la Bongo, akakaba na soko la kimataifa. Katamu ilikuwa ni nyimbo ya kibongo bongo alifanya na Bien Soul, alafu soko la kimataifa akatoa Babu ambayo ilikuwa ni ya mapiano. Lakini still Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu MBOSSO naye pia akatoa EP yake Room Number 3. Na at the end of the day mpaka sasa hivi tunavyozungumza, ukienda hata trending za YouTube tu kabla hujaenda Audiomack na Boomplay, ambapo huko pia kote pia MBOSSO inafanya vizuri, lakini ukienda YouTube tu chap chap utakuta kwenye trending music hapa Tanzania zinaongoza video tatu za MBOSSO, Power na Aviola pamoja na lyrics video yake, zote ndo zimekamata on trending, nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Umeona eh? Kwa hiyo MBOSSO kweli ameonyesha jinsi gani ambavyo tunaweza tukawa tunamsifia MBOSSO, lakini of course MBOSSO kweli ana talent, lakini pia lazima tuwasifie pia Watanzania na mashabiki wa MBOSSO jinsi ambavyo wameamua kumsapoti kijana wao. E bwana, hili ni jambo ambalo amazing sana. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hapa kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. MBOSSO mwenyewe pia amekuja kuzungumza hapa, amewashukuru watu kwa support ambayo ameitoa. Kwa mtu kwamba bwana, usisahau katoa EP kipindi Diamond amekwisha, kipindi ya Diamond anakiwasha Marekani, MBOSSO you did it a great job. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba pia vile vile kipindi ambacho MBOSSO anaachia EP yake Diamond amekiwasha kweli kweli huko Marekani, anafanya makubwa, lakini still huku Bongo MBOSSO ametoa EP yake na imeenda. Umeona eh? Lakini pia kuna mtu amesema kwamba alichokizungumza HANSCANA ni ukweli kabisa, yani ni true talk. Kuna mtu amesema kwamba bwana Aviola na Power kila kona ya Tanzania hadi nje ya nchi kiukweli zinasikilizwa hizo nyimbo. Umeona eh? Yani ni kweli kabisa kwamba ngoma ya Aviola na Power ni nyimbo ambazo zinasikilizwa sio tu ndani mpaka nje ya nchi. Kwa mtu amesema kwamba bwana True Say umeuvaa kiukweli ni kwamba MBOSSO ameua sana katika hizi nyimbo zake zote ni hiti. Bwana ukipita mtaani, mtandaoni, night club na kila sehemu bwana hizi ngoma zinafanya vizuri na hilo sio swala dogo, lazima tumpongeze. Kwa mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu kwamba bwana ukweli mkubwa sana, hongera brother, keep it up, keep going. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa kifupi ni kwamba MBOSSO bwana ni kipenzi cha watu. Yani hiyo issue iko wazi. Yani ukifuatilia vizuri comments, hakuna comment hata moja ambayo mtu labda eti from nowhere akaja akamsema vibaya MBOSSO. Awe shabiki wa Harmonize, awe shabiki wa Diamond, awe shabiki wa Alikiba, wote wanamsupport. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri sana, huyu kijana amejitengenezea nafasi nzuri sana katika industry ya mziki wa Bongo Flava. So ukiwa kama mdau, na wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.